Karibu katika kipindi kingine cha Kujua Ministries. Nina furaha kwamba unaweza kujiunga nasi kwa programu yetu ingine mpya ya mazungumzo kuhusu kujua, yaani Gumzo ya Kujua. Hapa Kujua kuna mengi tunayofanya na tungependa kukujuza wewe ili uweze kuelewa. Hata unapotutazama, zidi kuwa nasi na utajifunza mawili matatu kutuhusu. Na kama upo nasi, jua kwamba uko mahali pasawa, na yale tunayenenda kuongea ni mambo yatakayofunulia zaidi huduma hii ya Kujua Ministries. Na bila kupoteza muda mwingi, nitaingia kwa kumkaribisha mwenzangu ili aweze kutuelezea ni nini anachofanya na kidogo tuweze kujitambulisha.
Asante. Karibuni sana. Asanteni kwa kujumuika nasi. Kwa majina naitwa Efi Wanjiku na hapa Kujua mimi ni msaidizi wa ofisi na nafurahia sana kwamba mko nasi wakati wa leo.
Ndiyo, vyema. Nami wananifahamu kama Twila Achoka. Ninafanya kazi kuwajulisha nyinyi katika mitandao yetu ya kijamii kutuhusu. Kwa hayo machache, sitasema mengi. Wacha tuingie katika madhumuni yetu ya leo.
Ndiyo.
Naam, nami nitasema kwamba kabla tuingie kwa yale mazito yanayotuhusu hapa Kujua ambayo tunashughulika kuyafanya, kwa machache tu tuwachoree picha waliotutazama.
Ndiyo.
Kwa mfano vile Jumanne yetu hapa Kujua asubuhi tunapoingia inakaaje? Labda unaweza kuwajulisha kidogo.
Kidogo. Naweza sema ni inakuwa Jumanne ambayo watu wamechangamka kwa sababu siku hii ya Jumanne,
Ndiyo.
kwa sababu ni kuwajulisha sasa mambo ambayo tunayafanya hapa ofisini.
Ndiyo.
Hapa Kujua tunayo darasa ambayo ya wanawake ambao tunajumuika pamoja kila Jumanne baada ya wiki 2 ili kuweza kuwasiliana mambo ya neno la Bwana na kujifunza na kukua katika neno la Bwana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo Jumanne yetu inakuanga Jumanne ambayo imechangamka, unamwona Mama Beth akiwa ngoja kwa hamu, akiangalia kama wamefika, wasipate kuchelewa, ili tuweze kuketi tu pamoja na kujua Mungu ametuwekea nini siku ile.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Ndio.
Yes, yes. Naam, ndivyo hivyo anavyosema. Jumanne yetu kweli inakuanga na mambo kemkem yanayofanyika hapa. Na inakuanga darasa ambapo sote tunajifunza, hata tunapoketi katika kuelewa kwamba neno la Mungu linasemaje.
Ndiyo.
Tunachambua Biblia, tunaweza kupata ufahamu wa neno la Mungu zaidi. Hata hivi majuzi nakumbuka tumeweza kufanya kitabu cha Wakorintho.
Wakorintho. Ndiyo.
Napo mahali panapoongea juu ya ndoa kulikuwa na mengi ya kujifunza, lakini hatuwezi waelezea kwa sasa.
Ya ndoa. Kulikuwa na mengi, kulikuwa na mengi. Hatuwezi waelezea. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi hapa bega kwa bega.
Ndiyo.
Najua labda si kwa muda mrefu, lakini ukiangalia nyuma, ni nini maoni yako ya kwanza ya Kujua ulipopitia pale mlangoni?
Ndiyo. Naam. Mimi kwangu naweza sema kwamba kwa mara ya kwanza nilipoingia katika mlango, hata kabla sijaingia mlangoni, pale katika mlango utakuta kumeandikwa kwa herufi za kubwa
Herufi kubwa.
Yaani ni ofisi ya kipekee, yaani private office. Sasa hapo unajiuliza, unaweza jiuliza maswali, lakini maanake ni bado pameandikwa wanawake. Unajua uko mahali pa sawa, wacha niingie. Unapoingia mandhari mazuri, yani ninaweza sema kwamba nilijua nipo mahali pa sawa, kwamba hapa hata mimi nitakuwa katika neno, nitakuwa katika maisha yangu tu ya kibinafsi pia, kwamba sitatoka nilivyoingia.
Ndiyo.
Na kwa kweli imekuwa mwendo, na mahali tumefika tunasema ni Ebeneza, yani tumefika hapa leo. Na kwamba tunaweza hata kuketi chini kuwaelezea.
Ndiyo.
Imekuwa mwendo.
Mimi naweza sema Nilivutiwa tu na mpangilio wa ofisi.
Ndiyo.
Ukiingia pale unaangalia kumepangwa vizuri, ni kumaridadi.
Ehe.
Unaangalia unaona kuna ule
Uchangamfu.
uchangamfu pale ndani.
Ehe.
Ni pahali ambapo unaona ni watu wamejipanga, pahali pa kifahari, eh?
Ndiyo.
Si pa kuleta mchezo, lakini ingawa bado unaweza kuhisi ule uwepo wa Mungu pia na upendo pale katika ofisi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Yeah.
Ni vizuri kwamba tunaweza kukuelezea hata wewe, kukujuza ili uweze kujua ukiingia ofisini kujua kuna kaaje.
Mhm.
Ndiyo. Na niseme ikiwa ungelazimika kuelezea nishati ya shirika linaloongozwa na wanawake kama letu kwa kutumia maneno matatu tu, yangekuwaje ama yangekuwa maneno yapi hayo?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Yaani ni nishati gani?
Ninge
Tukisema nishati tunamaanisha kwa kizungu inamaanisha inakupatia energy gani unapo fanya kazi na wanawake wenzetu.
mhm. Hapa Kujua. Na ndio. Naweza sema kwanza kuna kusudi, yaani neno la Mungu lifikie wanawake.
Ndiyo. Ndiyo.
Imekuwa waasisi wetu wamekuwa na ile kusudi ya neno hili lifikie wanawake wote ili waweze kujua neno la Mungu, kwa sababu wameona ni jambo ambalo kwa wakati huu ni jambo ambalo bado wanawake bado hawapo pale wanafaa kuwa kineno, na imekuwa ni kusudi lao tuseme.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Alafu pia naweza sema kuna bidii ile kuwa na matoleo, vitabu viko kule nje, maudhui ambayo yanashirikisha watazamaji wetu na kila mtu mwingine ambaye tunaweza pata kushirikiana nao.
Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Kuna bidii ambayo wameweza kuiweka pale.
Kuweka.
Na mwisho naweza sema pia usahihi wa neno la Bwana na maudhui ambayo yenye tunashirikisha pale mitandaoni, kwamba wanataka ikiwa tukiwa tunatoa maudhui yetu, tukiwa tunatoa neno la Mungu pale, lugha yenyewe ambayo ni lugha ya Kiswahili iwe iko sahihi, na pia neno la Bwana liwe liko sahihi pia.
Mm. Ndiyo. Mhm. Yes. Ndiyo. Naam, naam. Hapo vile anavyoeleza ni kweli kabisa, kwa sababu kwetu hata mimi upande wangu hata siwezi kuongezea, maanake vile ulivyoelezea ndilo kusudi letu.
Mhm. Mhm. Ndio kusudi letu.
Yes, kwamba ile bidii inaonekana katika yale mambo tunayofanya.
Yeah. Mhm. Yeah.
Naweza sema pia hekima ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hatuwezi peke yetu.
Mhm.
Hata tunapoketi chini kufanya mapendekezo, zile dhana zetu zinatoka kwa hekima ya Mwenyezi Mungu, si kwa kwetu.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Na Kiswahili pia ndio lugha ya hapa Kujua, lugha ya kwanza.
Ndio. Ukweli. Yeah.
Na tunasema ulimwenguni kuna watu wengi, idadi ya watu wanaoongea Kiswahili ni wengi, lakini wanafikia asilimia
Mhm. Ni wengi. Mhm.
milioni 200, milioni 200.
Milioni 200. Ndio.
Hiyo ni idadi kubwa, lakini kuna wengi ambao hawajafikiwa na hili neno, na ndio maana tunatumia Kiswahili ili watu waweze
Ni idadi kubwa. Ndio. Huwezi kuelewa. Mm.
Naam. Na tukiendelea, labda tuelezee tena.
Mhm. Mhm. Ningetaka kuuliza kuhusu moyo wa Kujua.
Ndio. Ndio.
Sijui kwa maneno yako Swila ukaweza kutueleza kile tunachofanya
Ndio. Ndio.
hapa Kujua, moyo wa Kujua, na alafu pale unapoongea na wenzako, marafiki zako, unawaeleza pale Kujua tuwafanya nini?
Ndio. Nami naweza kusema nikiuliza hilo swali, huko Kujua mnafanyanga nini? Nasikianga ni kama umefika mahali moyo wangu upo. Kwa sababu nikielezea, nitaanza na kuwaelezea historia ama story ambapo vile Kujua ilianzia.
Mhm.
Mwanzilishi wetu Elizabeth Camis akiwa tu kule vitongojini katika huduma zake, kwa sababu hajaanza huduma saa hii, ako katika huduma miaka mingi sana na anakielewa Kiswahili.
Ndio kweli. Mhm.
Kwa hivyo kwake yeye alikuwa akitumia Kiswahili kueneza neno la Mungu.
Ndio.
Na Kuna wakati wanawake walimfuata na kumwambia kwamba wamependezwa na vile anavyoelezea neno la Mungu, anavyolichambua, na wangetaka pia wao waweze kujifunza hili neno, kwa sababu huku nje neno lipo, watu wanafundisha tofauti, lakini kuna wale ambao ni hawafundishi lile neno la Mungu kama lilivyopaswa kufundishwa, la haki.
Lipo kweli. Ndiyo.
Na ni rahisi sana mtu kupotoshwa, lakini wao kusikiza Mama Elizabeth Cummings anavyofundisha iliwapatia motisha kutaka kujua zaidi. Naam, na kwa stori hiyo ndefu ndio nifupishe uweze kuelewa moyo wangu.
Ndiyo.
Hapa Kujua ni kwamba hata ninapofanya ile kazi ninayofanya, ninayopeleka kazi hiyo kwa mitandao, wale ambao watapitia ama kuona hiyo kazi waweze kupatwa na motisha wa kutaka kumjua huyu Yesu ni nani. Ndiyo. Nami Efi nina swali. Kwa kuwa timu yetu inajaribu kufikia walio mashinani wasioweza kufikiwa na neno hili, na linaongozwa na wanawake hapa ufukweni, inakuja na kundi la kipekee na si la kawaida, kwa sababu tunafanya kitu ambacho si kila mtu anafanya. Unafikiri ni nini nguvu yetu, ama ni wapi tunaweza kutoa zaidi ukubwa wetu inapokuja suala la kuunganishwa na jumuiya ya wenyeji?
Naweza sema kwa kweli Mungu amekuwa ndio ako katikati ya mambo yote.
Ndio.
Kwa sababu kutoka kuanzia huduma hii tumeweza kuketi chini na Mama Beth na ametueleza ushuhuda wake, venye wafadhili wameweza kusimama na Kujua. Wameweza watu ambao hata hawajuani, hawajapatana tena maishani.
Ndio.
Lakini wamekuja kwake na wakamueleza, tunataka kusimama na wewe na kukupa usaidizi katika hii kazi ya kuwafunza wanawake, huduma ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kusema kweli tunaweza sema mkono wa Mungu umekuwa kwa hii kazi. Tunaweza sema Mungu amekuwa akiwaelekeza, akiwaongoza, na tunashukuru kwa sababu sasa tunaanza kuona faida. Sasa tunaanza kuona kenye Mungu alikuwa amewapangia na kenye anataka kufanya kupitia Kujua.
Ndiyo. Naam. Kwa ukweli Mungu ndio
Mwanzo.
mwanzo, ndio aliye katikati yetu.
Ya mambo yote, ndio.
Bila yeye hatuwezi.
Ndio.
Na nikifikiria tu vile unavyosema usaidizi hata wa kanisa la kwao Marekani, na kwamba hata wale tunaoweza kuwafikia na vitabu hivi, vichapisho hivi tunavyoweza kufanya.
Ndio. Ndio.
Yaani yote tukiangalia nyuma hatungeweza kwetu sisi wenyewe.
Ndio.
Mungu ametuwezesha. Naam. Tunapoendelea natumai wanaelewa zaidi Kujua ina dhamira gani.
Ukweli. Ndio. Ningependa kuuliza, je, kuna hatua yoyote ambayo umeona tumefikia kwa sasa hivi karibuni ambayo ukiifikiria unaona imetusaidia, ama wacha niiweke vingine ama niseme vingine. Je, kuna hatua tuliyoifikia hivi majuzi ambayo ilikufanya utulie na ufikirie ndio hii sababu ambayo ilichangia wewe kuingia hapa Kujua?
Nikiangalia nyuma tulipoanza Kujua. Kujua ilianza mnamo Julai miaka miwili iliyopita. Sasa tuko mwaka wa 3. Na unaweza kuona vile tumekuwa. Yaani Bwana ametenda.
Kweli.
Tukianza, tulianza na vichapisho vya vitabu viwili. Mimi nikijiunga na Kujua. Ilikuwa Nyumba ya Imani na Tunda la Roho. Saa hii tupo na Zaburi Na kunayo kitabu ingine, lakini acha tunyamazie hapo.
Usiseme, usiseme, tulia, tulia. Tulia, tulia.
Basi yani enyewe Mungu ametutendea. Na hapo unaona kwamba hiyo ni kukua katika kutoka kitengo kimoja hadi kingine.
Kingine, ndio.
Na naweza sema pia nikijiunga mahali tupo, kama tumeweza kufanya kongamano la wanawake,
Ndio. Ah.
hilo kongamano limenifanya nikajua kwamba hakuna lisilowezekana kwake Yesu. Tukimtegemea, tukimtumaini, tuko sawa.
Ndio.
Hilo kongamano tulikuwa tunaliona kama ni mlima mkubwa tuwezi ufikia, lakini Bwana akatenda.
Ndio. Nakumbuka. Ukweli.
Kongamano lilikuwa la kufana kabisa, na Mungu alionekana, alidhihirika katika kongamano hilo.
Ndio, ndio.
Naam.
Nakumbuka wanawake walikuwa na kiu na njaa ya neno la Bwana, na hata vitabu venye walipatiwa vitabu hivi waende wakatumia kule vijijini na kule mitaani.
Ndiyo. Neja. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Huwa bado mpaka wa sasa wanatutumia picha, wanatuonesha tunafunza wanawake wenzetu kuonyesha kwamba walishukuru na kwamba wana njaa ya kujua neno la Bwana.
Vyema. Kazi njema. Ndiyo. Neno la Bwana.
Ndio.
Wow. Enyewe Mungu amekuwa mwaminifu maishani mwetu na hata katika huduma hii ya Kujua.
Ndio. Ndio. Kweli.
Hebu tu kwa kweli kwa sekunde moja, kuendesha programu na kusimamia matarajio ya jumuiya sio rahisi.
Ni kweli.
Yaani unapofikiria ni changamoto gani labda tumeweza kupitia ambalo tulikabiliana nalo hivi tu majuzi, ambayo ilifanya yani timu yetu hata kuwa na nguvu zaidi pamoja.
Changamoto naweza sema kulikuwa na katika kutayarisha kongamano hiyo semina, kwa sababu ilikuwa semina yetu ya kwanza. Tulikuwa tunajua matarajio kutakuwa vipi pale mbele.
Ndiyo. Vipi? Ndiyo.
Ndio ilikuwa, haikuwa kongamano kubwa ndio, lakini bado kuna ile matarajio iko venye mnataka iwe, pia kuipanga na pia watu waweze kupata kenye wanahitaji, pia kuleta pamoja mafundisho ambayo yatawajenga na wataweza kuyatumia kule kijijini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haikuwa jambo rahisi, lakini Mungu alituwezesha.
Rahisi. Ndiyo.
Ndio, naweza sema Mungu alituwezesha.
Hapo ni ukweli. Hapo ilikuwa kuna changamoto kidogo, lakini kama tulivyosema, kwa Mungu hakuna kisichowezekana.
Ndio. Ukweli.
Alituwezesha ndio. Na nafikiri kutoka kwa hilo kongamano limetufanya hata tukawa na ujasiri zaidi kusema kwamba kuna lengine tunatarajia hivi karibuni, waendelee kuangalia angalia mitandao yetu.
Ndio. Ukweli. Hivi karibuni, kweli. Ndio, ndio.
Ndio.
Sila hapa Kujua tunaongozwa na wanawake kwa kweli.
Ndio.
Naweza uliza kwa sababu tunaongozwa na wanawake, unaweza sema unahisi kama hili ni jambo ambalo lina athiri venye tunavyohusiana hapa kazini ama katika huduma hii?
Naweza sema ukiangalia kwetu sisi kuna kidogo utofauti, kwa sababu kama vile shirika zingine za usanidi, tunaita corporate, ni tofauti na yetu. Kwetu sisi ni huduma, ni ministry.
Ndio.
Kwa hivyo kuna utofauti na vile ni shirika pia la wanawake. Saa zingine unaweza kuta kuna mahali labda hatuelewani kwa jambo fulani, na vile sisi tutaweza kulitatua si kama waliokuwa katika shirika za usanidi watatatua.
Ndio. Waweza kutatua vitu vyao.
Kuna utofauti. Sisi tunaweza kutatua na mapenzi, tukijua kwamba sote tunahitajiana. Labda kule watasema kila mtu ashughulike na kazi yake, kila mtu afanye vile anavyotaka. Lakini hata tunapokosa kuelewana, lazima tutakuja tuungane pamoja, tuone ni wapi tunaweza patana, ndio kazi iendelee kusonga.
Ni kweli.
Na hapo ndipo nasema kwamba kama shirika letu ama huduma hii Ni muhimu kwamba watu waweze hata kuiga, si ati kwa sababu ni huduma ndo peke yake ndo anafaa kufanya hivyo.
Ndio.
Hata huko kwa usanidi wa hiyo upande wa shirika za ambazo ni corporate, wanafaa pia wao waweze kuiga mfano mwema kwamba hata kama mtu haelewi kitu, si ati utamtenga ama hautamuongelesha ama hautashughulika.
Ndio.
Kwa mapenzi unaweza msikiza mwenzako, hata pale kuna tatanishi, mnaweza tatua vizuri ili nyote muweze kuishi pamoja na kuendeleza kampuni ama dhamira yenu katika shirika hilo.
Ukweli.
Ndiyo, ndiyo.
Naam, naam, naam.
Naam, na mimi nami nitauliza ni jambo gani Efi kuhusu kufanya kazi katika Kujua ambalo lilikushangaza kabisa, yani jambo hilo hukutarajia ulipochukua kazi hii.
Ndio.
Kwa hiyo mara ya kwanza, yani ni jambo gani hilo?
Wacha nianze tu na jambo hili ambalo tunafanya hapa. Sikudhania nitawahi kuwa mahali nimeketi. Nafanya kurekodi.
Ehe,
Hata kurekodi ya uhariri wa sauti.
ndio.
Ni mambo yalikuwa yalinitatiza kidogo, lakini najua kwamba yote yanakuja ndio nikaweze kukua, nikaweze hata kujua mambo mengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na umeichukuliaje?
Nimechukulia na yote na uzuri, sina ubaya wowote.
Na moyo mmoja.
Na moyo mkunjufu, nimekubali kwamba ni kazi ambayo inanijenga.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Upande wangu naweza sema mimi mara ya kwanza kilichonishangaza ambalo kwangu haikuwa kawaida. Mimi najua ni mtu wa runinga. Mambo ya kisanaa ni mambo yangu. Lakini kuweza kufanya hivyo katika lugha ya Kiswahili, kwangu ilikuwa mara ya kwanza.
Kwa kweli.
Nakumbuka nikiambiwa na Elizabeth, sasa hapa kila kitu tutakuwa ukifanya lazima ukumbuke kwamba tunakifanya katika lugha ya Kiswahili. Ilibidi nikunje shati niseme ndio, sawa, nitachukua changamoto hilo na nilifanya.
Chambue lugha. Ndio.
Na tupo hapa.
Kweli.
Kwa hivyo yote yanawezekana.
Manake hiyo hapa pa Kiswahili pia.
Ndio. Si rahisi.
Si parahisi, lakini tunashukuru tumeweza kufikia hapa kweli.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Naam. Kwa hivyo ni kuwajulisha tu. Kipindi hiki kilikuwa ni kidokezo tu kuweza kupata hisia zaidi kuhusu Kujua.
Ndio.
Zidi kututazama mpaka wiki ijayo kwa kipindi chetu cha pili. Kutoka kwetu hapa Kujua tunasema kwa heri fupi.
Kwaheri fupi.